Mbona kama hatuelewi hivi, mbona kama mambo yanaenda wayu wayu, hatuelewi. Na hizi ni moja ya comment za wapenzi wasikilizaji wetu. Naomba tu preview hii comment hapa, alafu kisha tudiscuss kwa pamoja, au sio? Maana muda unakimbia, siku zinakatika, days are numbered. Twende tuangalie hii comment hapa inasemaje, ndugu zangu. Anaitwa Ali Othmani, mwanafamilia kabisa huyu ndugu wetu wa Dam Dam, anaitwa Ali Othmani, anasema ya kwamba kaka, vipi, mbona kumepoa sana huko kuhusu ajira za jeshi la polisi, maana mwezi wa 7 huo ndo unaenda zake hivyo. Nashindwa la kusema, lakini ninachotambua kwamba Ali Othmani ni moja ya wasikilizaji wetu ambao wana uchu sana na hizi ajira za jeshi la polisi. Natumai pia wapo wengi tunatamani ajira zitoke hata leo. Yes. Ni kwambie kitu kimoja ya kwamba kitu kikishatangazwa kwenye bunge kinachofuata huwa ni utekelezaji. Kwa maana hiyo tuvute subira, lakini I'm very sure ya kwamba mwezi huu ukiisha salama, sidhani, nadhani ndani ya mwezi huu tunaweza sikia taarifa njema. Bado nina matumaini na bado msimamo wangu mimi utakuwa pale pale kwamba ndani ya mwezi huu tunaweza kusikia taarifa njema. Yes, kwa maana hiyo ndugu zangu tuendelee kuvuta subira, lakini wewe kama ni mchapakazi, hebu tutafute kitu kingine ambacho kitatuweka bize wakati huo tukiwa tunasubiri ajira za jeshi la polisi. Kwa maana hiyo, kama unaweza ukawa unahitaji ushauri wa namna yoyote ile, tukutane kwenye comment section. Sema unahitaji ushauri gani, kama ni biashara ambazo na kiwango ulichonacho, basi tuongee kwa pamoja kwamba ukifanya hivi unaweza kufanikiwa. Tutumiane kwa pamoja kwa sababu kila mtu ana maarifa tofauti sana na kila mtu ana njia zake za kufanikiwa. Ukikutana na mtu ambaye anakupa kodi ya maisha, anakupa njia ya maisha, jaribu kumheshimu sana, maana ni watu wachache ambao wanaelekeza kodi za maisha. Moja ya kodi, usikae kizembe, hakikisha unapambana bila kutegemea upande mmoja ili uwe strong. Hakikisha nguzo yako ya kutegemea isiwe moja, ziwe zaidi ya mbili, hata ikiwezekana tatu. Chao, ulikuwa nami ndugu yako kabisa hapa Ajira Update. Tuongee TV ndiyo habari ya mjini. Asante.